Ila ni wewe Bwana. Sina msaada mwingine ila ni wewe Bwana. Mchana wa leo wewe umesema, takeni Bwana na nguvu zake. Ee Bwana Yesu, ninakuhitaji na nguvu zako, ninakuhitaji na uweza wako, uweza wako ujidhihirishe kwenye maisha yangu, unipiganie dhidi ya vita niliyo nayo kwenye ulimwengu wa roho. Maana umesema vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Ee Bwana Yesu, ujidhihirishe juu ya maisha yangu, juu ya vita niliyo nayo na waganga niliyo nayo na washirikina niliyo nayo. Vita yangu ninaileta kwako Bwana Yesu. Vita hii si ya kwangu, ni ya kwako. Maana umesema wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita. Ninakukabidhi vita hii niliyo nayo kwenye familia yetu. Tunayo vita dhidi ya mizimu ya ukoo, miungu ya mababu, vita dhidi ya wahenga waliotawala nyuma huko zamani, waliotawala kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, walikuwa miungu watu, walikuwa miungu ya ukoo. Hata sasa walivyoona nimeokoka, wameinua vita kwenye familia, wameinua vita kwenye ukoo. Mchana wa leo ninasimama kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ewe shetani na malaika zako uliojipanga juu ya familia yangu, uliojipanga juu ya ndoa yangu, juu ya maisha yangu, mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hauna mamlaka ya kunizuia kumtumikia Bwana, hauna mamlaka ya kunizuia kwenye safari ya wokovu, hauna mamlaka kwa mamlaka niliyopewa na kwa nguvu ya jina la Yesu ninawaamuru ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya mizimu, ewe roho shetani unayefuatilia maisha yangu, familia yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia kazi zangu, achia biashara yangu. Shetani, wewe ni mwongo, tena ni baba wa huo uongo, hautanirudisha nyuma, hautanidanganya. Nimeshatambua wewe ni mwongo, nimeshajua wewe ni hila, una hila juu ya maisha yangu. Leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia familia hii, achia ndoa hii, achia maisha yangu, achia elimu yangu, achia masomo ya watoto wangu, achia leo, achia leo zile roho za mafarakano ulizoziachilia kwenye ndoa yangu, kwenye familia. Mchana wa leo ninaziamuru kwa jina la Yesu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, zile roho za mafarakano kwenye familia yetu, tunafarakana sisi kwa sisi. Mchana wa leo hizo roho ninaziamuru kule ziliko, toka chini, toka, toka, toka chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani na malaika zako, hauna mamlaka juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na mimi hapa ni uzao wa mwanamke, niko hapa ni uzao wa mwanamke. Mimi ni kanisa, mimi ni kanisa. Ewe shetani, ufalme wako ninautafuta mahala ulipo, ninautafuta kichwa chako, viongozi wako, ajenti wako wanaokusaidia kufanya uharibifu kwenye ulimwengu huu tunaoishi sisi wanadamu, au viongozi wako, au viongozi wako, au watumishi wako, au maajenti wako, kila walipo ninawakanyaga kwa jina la Yesu. Mamlaka yao ninaiponda, ninaiponda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama uzao wa mwanamke ninatafuta ile mamlaka ya mashetani kwenye ulimwengu wa roho, ninawasachi kila walipo, wawe mashariki au magharibi au kusini au kaskazini.
Ninawaponda, ninawaponda, ninawaponda hizo madhabahu walizozijenga kwenye ukoo wangu, kwenye familia, kwenye miji mikubwa, hizo madhabahu za shetani walizozijenga kwenye vijiji, kwenye mitaa tunayokaa, tulikozaliwa, mchana wa leo hizo madhabahu nazivunja, nazivunja, nazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu za wahenga, madhabahu za waganga, madhabahu za madeni, madhabahu za umaskini, madhabahu zinazokataa kufanikiwa kwangu, kuendelea kwangu, zinazokataa maisha yangu kustawi, hizo madhabahu mchana wa leo nazivunja, nazivunja, nazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nimesimama kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai, ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesimama kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kila mahala wanapotabiri mambo ya kishirikina juu ya maisha yangu, wanaponena mambo ya uchawi juu ya maisha yangu, wanakosema mambo ya juu ya maisha yangu, ninapeleka damu ya Yesu inene kinyume cha maneno yote wanayonena, wananena magonjwa, ninatuma damu ya Yesu ikanene kinyume cha maneno yao, ikanene kinyume cha maneno yao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaipeleka kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye ukoo wangu, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu inene kinyume cha maneno yote ya mababu, ya mabibi, ya mashangazi, ya wahenga waliotunenea, yale maneno ya kipagani. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, inene kinyume chao, inene kinyume chao, inene kinyume chao, inene kinyume chao. Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Yako maneno waliyoyanena huko nyuma, huko zamani, waliyanena juu ya maisha yako, juu ya familia yenu, juu ya ndoa yako, juu ya uzao wako, juu ya uchumi wako. Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, inene kinyume chao, inene kinyume chao, inene kinyume chao. Walinena kwenye familia yenu, hatapatikana tajiri yoyote, hatapatikana msomi yoyote, hataolewa mtu kwa ndoa takatifu, kuoa kwa ndoa takatifu. Hayo maneno yanaisha, hayo maneno yanaisha, yapangue leo, yapangue leo, yapangue leo, yapangue leo. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Yako maneno waliotamka, walioingia mabibi, walioingia mababu, waliingia mikataba, waliingia mikataba juu ya familia yetu na maisha ya shetani. Leo tunabatilisha, leo tunabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Walinena kwa habari za ulevi, kwa habari ya ulevi kwenye familia yenu, walitamka kwenye familia hii watakuwa walevi, watakuwa walevi, watakuwa walevi. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Walitamka kwenye familia hii watateswa na magonjwa ya HIV, watakufa na magonjwa ya HIV.
Kula mimba, mmezoea kula watoto, mmezoea kula watoto. Huyu hataliwa, huyu hataliwa, huyu hataliwa. Roho ya kuharibu mimba, toka! Hamtaharibu hii mimba. Tunakubaliana saa hii kwa jina la Yesu, hii mimba haitaharibika kwa jina la Yesu. Hii mimba haitaharibika. Ninakuapisha wewe roho ya uharibifu, toka, chomoka. Peleka madhabahu.
Inua mikono yako juu. Bebeni vizuri. Fikiri mwenyewe hataenda na madudu haya. Nguvu za giza zilizokushikilia
Ninaziapisha kwa jina la Yesu.
Ewe roho uliyoshikilia mwanamke huyu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka! Makata unayekatakata maisha ya mwanamke huyu, unayeharibu maisha yake, unayeharibu mipango yake, unayeharibu kila anachokifanya, unayemharibia kila anapoenda, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka! Nira zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa. Nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita kwenu, zinapita, zinapita, zinapita. Ewe shetani, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, chia, ondoka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Amesha kukataa huyu sio wa kwenu tena, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Maandiko yanasema wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Ewe Lusifa, toka, ondoka ndani yake. Waombaji, msiachie watu mapema mapema, hakikisha mtu anafunguliwa. Toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwenye hiyo miguu moto, kwenye hiyo miguu moto, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Wanaochezesha maisha yako, naona mtu anachezesha maisha yako, ana kazi ya kuhangaika na maisha yako, ninamwapisha kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, weka mkono tumbo. Nguvu za Mungu zipite kwenye hilo tumbo. Zipite, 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 zipite kwenye hicho kitovu. Nguvu za Mungu zipite. Uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru. Wewe uliyemshikilia mtoto huyu na kuwapisha kwa jina la Yesu, toka, mwachie. Achia maisha yake, achia maisha yake. Nguvu za giza zinazokutisha usiku, usiku ulali ni mahangaiko matupu. Naona usiku wako ni mgumu sana. Ninakuapisha wewe unayemtesa huyu usiku wa manane, toka, ondoka. Muone na aibu, mumwachie huyu. Huyu ni mali ya Kristo, ni mali ya Kristo, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Na ukamata usiku wenu, usiku wenu, usiku wenu, usiku wenu, usiku wenu, na ukamata usiku wenu na usambaratisha kwa jina la Yesu.
Umefichuliwa. Peleka madhabahuni. Sasa mwe mnaombea mpaka wamefunguka. Sio mnawaacha mapema mapema. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, maisha yangu yako mikononi mwako. Usiniache Bwana. Usinitupe Bwana. Usiniache Bwana. Usinitupe.
Kila hila za shetani zikae mbali na mimi, zikae mbali na mimi. Kila uonevu wa mashetani ukae mbali na mimi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tulia mbele za Mungu.
Malango ya giza toka, chia. Malango ya kuzimu toka, chia. Nguvu za giza zikuachie, nguvu za giza zikuachie, nguvu za giza ziwaachie, nguvu za giza zikuachie. Mamlaka za madhabahu za giza ninaamuru kwa jina la Yesu, toka. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawachungulia kule mikoani, maana naona wako mikoani, wanaohangaika na wewe wako mikoani. Ninawachungulia kwa jicho la Bwana. Maandiko yanasema Mungu akiwa mbinguni anaangalia chini aone kama yuko mwenye haki anayemtafuta. Wewe unayefuatilia maisha huyu huko huko uliko, jicho la Bwana linakutazama, jicho la Bwana linakutazama, jicho la Bwana linakutazama, jicho la Bwana linakutazama. Ninakupiga dabo dabo.
Ndio, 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 kule kule waliko, kule kule waliko, wanaharibiwa, wanaharibiwa, wanaharibiwa,
Wanaharibiwa, wanaharibiwa, wanaharibiwa, wanaharibiwa.